Naam, ni Jumanne ambayo imetulia na Jumanne ambayo imenyooka kwenye anga zima la kimichezo. Karibu sana, hapa ni Cawabe Media, YouTube, Instagram, Facebook, Thread, X tunapatikana hivyo. Mireto Abu Bakri mwana wa Juma, Juma Abu Bakri, na hapa nipo na IG Hassan Hamza. Tuko tayari kwa ajili ya kuzichakata taarifa za kimichezo. Kwema?
Kwema shanga.
Jumanne fulani vya amazing sana.
Jumanne nyingine ambayo imetulia, ila pia vile vile Jumanne nyingine ambayo imeibua stori nyingi za kimichezo hususan ndani mpaka Tanzania.
Ndio. Burdan kabisa, tajiri kanena.
Tajiri kasema tajiri.
Hatari sana.
Yeah.
Jana tajiri wa Simba, namzungumzia Mohamed Dewji almaarufu kama Mo Dewji, alisema kwamba saa 4 kamili atatoa taarifa juu ya mwenendo wa klabu hiyo ya Simba Sports Club.
Yeah.
Na moja kati ya nukuu zake ambazo alizosema ni hizi hapa. Alisema hivi: hadi sasa ndani ya Simba nimetumia bilioni 45 kwa ajili ya mishahara, usajili na gharama za uendeshaji. Nimewekeza bilioni 20 na nimetoa bilioni 22, fedha ambazo hazipo kwenye mfumo rasmi. Hivyo nimetoa jumla ya bilioni 87. Amesema Mohamed Dewji almaarufu kama Mo Dewji, tajiri wa Simba ambaye anaiwekeza timu hiyo tangia ni msimu wa 2017 2018 hivi ndivyo ambavyo Mo Dewji alikuwa ameanza kuwekeza. Ni takriban kama misimu kadhaa hivi ambayo Simba ina mafanikio makubwa sana kupitia kwa tajiri huyu Mo Dewji Mohamed. Kauli ambayo amezungumza Mohamed Dewji kusema kwamba mpaka sasa ametumia ukijumlisha gharama zote ni bilioni 87. Wapo ambao walikuwa wanajiuliza kwamba hii ni kauli ambayo amezungumza ni kama kauli ambayo alizungumza msimu uliopita. Tunakumbuka kwamba kipindi ambapo usajili ligi imeisha kulikuwa na sekeseke kama ile ambayo limetokea lipishani sana na ile ambayo limetokea. And then tajiri pia akazungumza ni kama zile speech hazitofautiani sana na msimu uliopita. Kuna nini hapa ndani yake mpaka tajiri huwa anarudia rudia kuongea hizi kauli kwamba akipigia msumari pale ambapo alipotumia hela?
Pengine tajiri anawaamsha watu ambao masikio yao wamelala, hususan wanachama wa Simba Sport Club na hata viongozi wengine ambao yuko nao ndani ya Simba Sport Club, kuona yeye jinsi gani ambavyo alivyotoa Simba mavumbini mpaka hapa Simba ilikofikia. Kwa hiyo unaangalia mpaka tajiri anakumbushia yeye msimu wa 17 18 anachukua Simba Sport Club, Simba ambayo ilikuwa haiwezi kumsajili hata mchezaji wa milioni 600, ilikuwa haiwezi. Ukija ukaangalia mdhamini alikuwa anaweka milioni 600 kipindi hicho kwa Simba Sport Club kwa uendeshaji kwa ujumla. Amekuja Mo Dewji Simba Sport Club, angalia wamefanya revolution kubwa sana wachezaji. Nakumbuka kuna baadhi ya wachezaji Simba Sport Club walikuwa wanawataka, ila alikuwa hawawezi kuwasajili mchezaji kama Sambade, mchezaji ambaye kwa kumlazi jina limetoka kidogo, ambao Simba Sport Club walikuwa hawezi kumsajili. Angalia yeye kaingia sokoni, kamchukua mchezaji kamleta pale Simba na akacheza kakiwasha vizuri. Kwa hiyo unaona jinsi gani ambao Simba ikafanya revolution kubwa, imeenda imechukua kina Clatous Chota Chama, imewaleta pale kina Luis Jose Miquissone, imewaleta pale kutoka UD Songo, kina Bwale wameleta pale, ambao hiyo yote ni uwekezaji wa Mo Dewji. Anaonesha kuwa Simba alikoitoa na sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Ukija ukaangalia Simba sasa hivi foreigner player amekuwa wengi sana tofauti na zamani, manake Simba alikuwa hawezi kuamudu wachezaji wa kigeni, hususan tunajua wachezaji wengine unakatia vibali, unakatia vitu vingi, kwa hiyo na malipo yanakuwa kiasi kikubwa sana. Mchezaji huwezi kumtoa taifa moja mpaka taifa jingine, ni very very expensive. Mo Dewji kama rais wa heshima, kama mdhamini wa Simba Sport Club, angalia jinsi gani ambavyo alivyojitoa kwa Simba. Simba kuna hii miongo mingapi hapa wamepita kuanzia 2018, 17, 18 mpaka sasa hivi 20 24, 25. Angalia jinsi gani ambavyo wachezaji wengi wamepita hapa, wachezaji wa kigeni wengi. Unaona Simba Sport Club anaenda kaskazini kumtoa mchezaji kumleta kucheza Simba Sport Club, sio kitu kirahisi, ni kitu kigumu sana hicho, kwa hususan kwenye soka letu. Mo Dewji kaweza akafanya. Kwa hiyo Mo Dewji anawakumbusha wana Simba Sport Club na viongozi wa Simba Sport Club gharama alizotumia Simba na uwekezaji aliofanya na gharama alizotumia ya ile nje, wanasema nje ya uwekezaji ni fedha ndefu sana. Unaangalia mshahara wa wachezaji zaidi ya bilioni 45. Angalia jinsi gani ambao bilioni 45 kwa wachezaji wa kigeni unakuja, huyu unamterminate mkataba lazima umlipe, huyu unafanya hichi. Kwa unaangalia Mo Dewji amebeba Simba mabegani kwake, na hiyo yote ni kutokana na alikuwa mpenzi wa Simba Sport Club na anatamani Simba ifike mbali. Unaona jinsi gani ambavyo Simba kwa msimu uliotamatika imefika CAF Confederation. Ila hapo hapo kuna kauli ya Mo Dewji ambao alisema kuna watu ambao wanasema mimi sitoi fedha.
Mo Dewji, hii kauli ni kauli ambayo kwa sisi ya hapa wazee wa Cuba ni kauli ambayo imeenda kumtachi mtu ambaye ni yuko ndani ya uongozi wa Simba Sport Club kutokana na hii kauli ya Mo Dewji. Amesema kuwa watu wanasema mimi sitoi fedha, yani sitoi fedha.
Ndio.
Hii kauli ambayo tulikuwa tunasikia ilikuwa minong'ono mengi sana, wanachama wengine wanasema atoe, wengine anatoa. Hii kauli imetoka ndani ya Simba Sport Club. Kama Mo Dewji hatoi fedha, ndio maana akaja hata na hizo takwimu ambazo alizokuwa anazishusha pale, ameongea vitu vingi sana. Kwa hiyo kwa Simba Sport Club na hichi ambacho kinachoendelea ni kuna kampeni ya kumharibia mtu, kumtoa mtu, kumpanda mtu. Yaani Simba Sport Club sasa hivi ndani ya uongozi kuna kampeni ya kumtoa mtu, kumtoa mtu, kumweka mtu mwingine.
Ndio.
Kwa hiyo hizo kampeni zinaanzaje? Lazima utengenezee vitu vingi huku kwa mashabiki, uwalishe vitu vingi kwa kina nani. Asilimia kubwa wale watu wote wanaozunguka Simba lazima uwalishe baadhi ya vitu na kuamini wenyewe ni sahihi. Ila Mo Dewji paka unaona anatoka mbele ya hadharani anasema hichi kitu ambacho kimemwatach sana yeye kama yeye. Kwa hiyo hii ambacho kinachoendelea uongozi wa Simba na mdhamini wao rais wa heshima wa Simba Sport Club Mo Dewji, ni kuna kampeni hapa, kuna kumtoa mtu kumweka mtu, na hii kwa Simba Sport Club kuelekea msimu unaokuja naona kama inazidi kuathiri, manake wazidi kutafunana wenyewe ndani kwa ndani, huyu anasema hichi, huyu anasema hichi, huyu anasema hichi. Kwa hiyo kwangu mimi kwenye hiyo kauli ya Mo Dewji, aliyoisema jana usiku, speech yake aliyotoa ni speech ambayo lazima iwafikirishe watu wengi sana, hususan kwenye uongozi na hata pia mashabiki ambao wamegawana. Kuna mashabiki wa huyu, mashabiki wa huyu, na wako kwenye pre-season. Sema ambao wanatakiwa wajenge kikosi, wameacha wachezaji wengi, ila mpaka sasa hivi mpango wa kupata wachezaji wengine hawana.
Sawa, tunajua huyu ni mfanyabiashara, Mohamed Dewji ni mfanyabiashara, ni tajiri ambaye ana makampuni mbalimbali, na kama tunavyoelewa kwamba lengo la mwekezaji, kuna mwekezaji na kuna mfadhili, lakini lengo la mwekezaji siku zote huwa ni kuwekeza sehemu na and then baadaye apate faida, lakini mfadhili yeye huwa kama anajitolea fulani hivi, anakuwa na mapenzi na kitu fulani.
No. Yeah. Yeah.
Kwa upande wako, kupitia hii kauli ambayo amezungumza Mohamed Dewji, una tafsiri kama kwa Simba Sports Club alikuwa kama ni mwekezaji ama anacheza na sehemu zote mbili, mwekezaji na mfadhili?
Mimi kwa Mo Dewji mpaka hapa kwenye kauli yake, mimi simuoni kama ni mwekezaji, mimi naona ni kama ni mfadhili. Manake unakuja unaangalia fedha alizotoa, sidhani kama zitarudi leo wala kesho, fedha alizotoa mpaka sasa hivi, na ameamua tu kufadhili. Sometime ana play part, asilimia kubwa ana play part ya ufadhili sana, kutokana na statement ambayo alitoa na fedha ambazo anatoa. Unakuja unaangalia haya kwenye misimu iliyotokea 2018 mpaka sasa hivi katoa zaidi ya bilioni 87. Bilioni 87 sio kitu cha mchezo.
Yeah.
Bilioni 87 katoa. Haya, tupige takwimu za haraka haraka. Kama mwekezaji pale anaingiza nini kwenye ile bilioni 87? Kaingiza nini? Yaani kuna vitu vingine ambavyo anafanya, yeye ni kama mfadhili tu, anaifadhili Simba Sport Club irudishe isirudishe sawa, kutokana na mapenzi yale. Tajiri mwingine yoyote yule ambao wanawekeza, akiwekeza kidogo anaona kama imlipe. Angalia baadhi ya makampuni yamekuja kuwekeza na Simba. Angalia wenyewe Simba na SportPesa walivyokuwa. SportPesa kaeka mzigo, Simba kaeka mzigo, kusema hii haitulipi, hatuwezi kufanya kazi yenyewe, wameachana kwa sababu mwekezaji anaangalia, je, anapata maslahi pale anapoweka. Ila Mo Dewji hilo unaona kama hapati maslahi makubwa sana tofauti na anachokiweka. Anachokiweka ni kikubwa sana kuliko anachokipata. Maanake watu wakaanza kutoa mifano wakaenda mbali, kama tajiri anaweka B20 huku mdhabuni wa jezi ambao umeingia naye mkataba anaweka B38, huoni kama tajiri anawanyonya Simba Sport Club? Na watu sasa ile B38 mimi ndio naona ikaanza kuleta mchafuko ndani ya Simba Sport Club. Maanake waliamini Simba wanaweza kujiendesha wenyewe kwa jezi, wanaweza wakajiendesha wenyewe kama wenyewe na wakafika kwenye nchi ya ahadi bila kuwa na rais wa heshima tajiri Mo, bila kuwa naye. Kwa hiyo Mo alipokuja kuwafanulia hii kodi kawafungua kawafungua ubongo mashabiki wa Simba wengi ambao walikuwa wanaamini kuwa kuna ile B38 ya Jayrutty ya jezi tu inaweza tukajiendesha. Maana yake tajiri sana B20. Kwa hiyo B20 hapo kuna B38 tunaweza tukawalipa wachezaji tukafanya hicho. Kumbe tajiri anatoa paka hela zingine nje na asemi. Hatimaye umeona amekuja kusema hadi kwa kuwafungua watu. B87 sio mchezo.
Kwa upande wako ukiangalia hapo kwa uwekezaji ambao umefanya Simba au kwa uwekezaji ambao umefanya Mo, ni hasara ama faida anapata?
Yeah. Hapana, sasa hivi anapata hasara Simba Sport Club. Hamna faida yoyote aliyopata Mo. Hasara kama ingekuwa mwekezaji, kama mimi ningekuwa Mo.
Mapema tu nisha terminate, sitaki tena masala hayo.
Ndio.
Yaani kwa sababu gani? Unaangalia fedha anayoweka na fedha anayoipata ni vitu viwili tofauti. Bado kuna watu wanapiga hizi hela, watu wakati wako wengi sana Simba Sport Club.
Ndio.
Watu kwenye uongozi wana hivyo wana vitu vyao vingine extra, kuna ule umimi mwingi. Kwa hiyo unakuja unaangalia asilimia kubwa Mo anapata hasara. Ni Mo kuchukua Simba mpaka ilikofika hapa ni hasara kubwa sana anapata, hajapata faida yoyote, manake yeye ni mwanachama na mpenzi wa Simba Sport Club, ila ni furaha yake tu ndio maana mpaka sasa bado anastahimili kuwepo Simba Sport Club. Manake unakuja unaangalia fedha alizotoa Simba Sport Club mpaka sasa hivi hakuna mafanikio yoyote ambayo ameyapata kusema hii fedha imemrudisha Mo walau hata therusi ya kitu anachokitoa. Hapana, unakuja unaangalia hizi fedha zote Simba ambazo anazopata kwenye kafu, unakuja unaangalia fedha zote zinazokata zinapigwa partition. Yaani aingie moja kwa moja kwa Mo bana, hela hii hapa, no. Inapigwa partition bana, uendeshaji wa klabu sasa hivi tume advance, tumefika huku. Unakuja unaangalia hata klabu yenyewe haina wanachama, kana kwamba inapokea fedha za wanachama, zile kadi za wanachama zinalipiwa, haina. Kwa hiyo Mo Dewji mpaka sasa hivi Simba Sport Club anapata hasara kubwa sana, na hiyo hasara inabidi wana Simba Sport Club wamrespect, wampe heshima yake, kwa sababu amekubali kupata hasara kutokana na mapenzi.
Sawa, burudani. Tukitoka hapo twende moja kwa moja kwenye anga zima la kimataifa. Moja kati ya story kubwa ambayo inazungumzwa pia mitandaoni ni juu ya tunasema kwamba misunderstanding kati ya watu wa soka wawili.
Yeah.
Namzungumzia Endrick pamoja na Joao Pedro.
Yeah.
Uliona ile moment kwanza ile pale, the way kwanza kitendo ambacho alichokifanya Endrick ni sahihi kwenye football, kumvamia mchezaji na kumpiga hata kama ukiwa umetolewa kauli chafu?
Ule pale ni utovu wa nidhamu na vitendo kama hivyo kwenye football. Si watu wa football hatuna vitu kama hivyo. Mtu kama mtu sometime kakutolea vitu wanasema kuwa damu ikiwa ikichemka kuna vitu vyovyote vinaweza kutokea, then baada ya hapo nje ya pitch watu kwa marafiki wanapiga story vizuri, ile pale kwa ndani ya pitch.
Ikichemka.
Kwa hiyo kutolewa vitu kama vile pale ni vitu vya kawaida kwa kocha mkubwa kama Enrique ambaye ana uzoefu, ana experience ya kutosha. Kwa hiyo alishindwa tu kustahimili kutokana na vile ambavyo kauli aliyofikishiwa, na alikuwa na matarajio makubwa sana kuchukua ubingwa huu, ubingwa kwa upoteza. Kwa hiyo vile ni vitendo ambavyo hata mimi nakilaani sana alichokifanya Enrique kwa Pedro. Unaangalia jinsi gani ambavyo alivyozua tafrani na nasubiria hapa kitendo kama hicho, na nasubiria lungu kutoka FIFA, lazima watakuwa wamemulika kitendo kama hicho, ameangalia, lazima kuna kitu kitampata Enrique kutokana na kile ambacho alichokifanya. Manake kauli kwenye mpira ni sehemu zake, kauli ambazo zilizofaa kwenye mpira ni sehemu zake kwa asilimia kubwa. Hiyo yote ndio inaunda ladha na utamu wa soka. Kwa hiyo kitendo ambacho alichokifanya sio kitendo cha kiungwana, vitendo ambavyo tukashavisahau huko. Sasa hivi uone hivyo vitendo kwenye michuano mikubwa kama hiyo UEFA Champions League, FIFA, unaangalia huoni vitendo kama hivyo, mchezaji wa timu moja, kocha wa timu moja kwenda kumvaa mchezaji wa timu nyingine, hauoni vitendo kama hivyo. Kwa hiyo kwangu mimi labda ingekuwa kwa wachezaji na wachezaji tunajua vitu kama hivyo, damu ikishachemka, ila kwa kocha, we kocha ni kioo. Ni kioo, yani wewe ndio imebeba taswira ya timu, asilimia kubwa una manage wachezaji wakubwa, wachezaji takriban wachezaji 30 plus una manage wetu. Kwa hiyo lazima kuna baadhi ya vitu unang'amua kwa haraka haraka na unaweza kumaintain hasira yako.
Burudani kabisa. Ulikuwa ni uchambuzi yakinifu juu ya taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa nyumbani Tanzania pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi naitwa Abu Bakri Mwana Juma Juma Abu Bakri, nilikuwa na Hassan Hamza. Tuko vizuri na mpaka wakati mwingine.